Uhali gani mwana SNS? Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi ya Cinderella. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma. Sauti ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Sehemu ya 4 tumeishia Mfalme Umba ambaye ndo ametawazwa kuwa mfalme mpya katika ufalme wa Gomez. Leo akaamua kusema kwamba baba yake ni yule binti aitwaye Kutu aachiwe huru kutoka gerezani, na wale ambao ndio walikuwa ni askari wasaliti wahusike kwenda kutafuta falme zingine. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wafalme 10, kwani askari wale walikuwa 10, kisha warudi nao, na wakishindwa basi watauawa. Tuendelee na sehemu ya 5. Amri kutoka kwa Mfalme Umba iliwataka askari kuzagaa mitaani kote na katika familia zote 12 zilizokuwa chini ya Gomez ili wawasombe kwa lazima mabinti wote pasi na kujali ni bikra au la. Kazi ya kuchambua huyu ni bikra na huyu sio bikra ilikuwa inafanyika ndani ya malango ya ikulu na ilikuwa inafanywa na wanawake maalumu waliteuliwa kufanya hivyo. Hii ndiyo ilikuwa hatua ya mwisho kukamilisha urithi wa kiti cha mfalme. Mfalme Umba alipowafunga wale askari 10, alimwachia huru mzee Kutu ambaye alifungwa akiwa kijana na kuachiwa huru akiwa mzee. Umba alikumbuka miadi na fadhila ya Cinderella. Wakati jeshi likiingia mtaani kukamata mabinti, yeye mwenyewe aliondoka na mzee Kutu kwa siri, wakiwa na askari mmoja tu ambaye alikula kiapo kabla ya safari kwamba hatasema kwa mtu yeyote juu ya safari hiyo ya siri. Mtukufu mfalme, ninakushukuru sana kwa huruma yako, hata umeamua kunitoa kifungoni ili mimi nikutane tena na familia yangu, japo sina hakika kama wapo hai. Nilifungwa Gomez nikiwa kijana mdogo mwenye mtoto mchanga wa kike, nikapotea mbele ya uso wake na mama yake bila hata kumpa jina. Njiani mzee Kutu alivunja ukimya mrefu kwa maneno ya upole na shukurani. Mfalme akamwambia, binti yako yu salama, bila shaka hata mama yake upo hai. Alimjibu kwa kujiamini huku akitabasamu. Mtukufu mfalme, unamjua binti yangu? Mzee aliuliza kwa mshangao, maana aliamini kabisa lazima familia yake ilikwishapotea juu ya nyuso ya dunia kwa miaka yote hiyo aliyokwenda kukaa gerezani. Mfalme Umba akamwambia, binti yako anaitwa Cinderella. Nadhani alipewa jina hilo na mama yake. Nikupongeze kwa kujaliwa binti jasiri mithili ya mwanaume. Umba aliposema maneno haya, mzee akatazama chini kwa aibu huku akitabasamu. Binti anayeweza kushindana na mwanaume huyo ni binti wa shoka. Ninahitaji sana kwa mwanamke wa shoka ambaye hata kama nitasafiri kwenda mbali na ikulu, yeye ataongoza watu kwa amri ya kishujaa. Walipoanza kukaribia katika pori, Umba alishuka kutoka juu ya farasi na kufuata na wenzake ambao kila mmoja alikuwa na farasi wake. Mtukufu mfalme, kule kwetu timu wanawake ndivyo walivyo. Ukioa huko umeoa mlinzi wa kuaminika. Mzee Kutu alisema haya. Umba akatabasamu na kusimama kidogo. Wote wakasimamisha farasi na kumsikiliza kwa makini. Mlinzi pekee wa kuaminika ni yule ambaye atakuwa tayari kukubali kutoa uhai wake mbele ya adui ili wewe ubaki salama. Mwanamke wa namna hii ni mlinzi wa kuaminika kwa mumewe. Mzee pamoja na askari walikubaliana naye moja kwa moja, japo hakumuelewa kiundani alikuwa na maana gani kusema maneno hayo. Walitikisa vichwa vyao kwa sheria wameafiki alichokisema. Mzee akauliza, lakini mtukufu mfalme, bado sijaelewa mpaka sasa kwa nini umeamua kuniachia huru katika umri wangu huu. Bora ningemalizia maisha yangu gerezani, maana hata ndugu zangu hata nikumbuka tena wanionapo. Umba akamwambia, una haki ya kuishi tena na ndugu zako. Kila mfalme huwa na utaratibu wake mara tu aingiapo madarakani. Walikaa kimya kisha wakaendelea na safari. Walipofika eneo lile ambapo Cinderella aliua simba wanne, Umba alistaajabu kutomkuta akimngoja. Wakati anajiuliza kwa nini hakuwa amefika hadi muda huo, mzee Kutu na yule askari walibaki midomo wazi walipoona mizoga minne ya simba waliochunwa ngozi. Hakuweza kumuuliza kwa nini walifika hapo na kusimama mbele ya ile mizoga, wala Umba hakuambia maana yake. Kwa kuwa lilikuwa ni eneo la hatari kwa usalama wa maisha yao, Umba alichukua maamuzi ya haraka ya kumruhusu mzee Kutu kwenda kuungana na familia yake na wao warejea Gomez. Akamwambia, Nimewafikisha mahali hapa nilipofaulu kuwa simba wawili ili muwe mashahidi. Nitakapokuruhusu uende kwenu ukawasimulie watu wa Gomez ina mfalme mpya kijana aliyeua simba wawili na kuachia huru kutoka gerezani. Sijui hawa simba wengine waliuliwa na nani. Umba alijifanya anashangazwa na kitendo cha kukuta simba zaidi wakiwa wamekufa. Mtukufu mfalme, yamkini hawa simba wengine watakuwa wameuliwa na mwanamke kutoka timu, maana wakati wa ujana wangu wanawake wa nyumbani ndio walikuwa wanafika eneo hili kuwinda simba na kuwaua kwa minajili ya kuchuna ngozi na kwenda kuziuza kwa wafalme kupitia kufanya biashara au wafanyabiashara wenye kibali maalum cha kuingia ikulu. Maelezo ya mzee Kutu yalikuwa yanafanana kabisa na maelezo ya mwisho ambayo alipewa na Cinderella, ambapo Umba alipokea maelezo haya na kutaka kuambia ukweli kwamba ufalme wake ulibebwa kwa 100% na ujasiri wa binti. Bila shaka huyu alimuua simba kama ni mwanamke kutoka timu. Ukisikia taarifa zake njoo haraka Gomez unijulisha habari zake. Najua familia yake ili kama hajaolewa awe mke wangu. Mzee akamwambia, sawa mtukufu mfalme, nitafanya kama ulivyonielekeza. Umba akamwambia na kutakia safari njema. Alimwaga mzee huyu, wakaachana pasipo kujua binti yake ndiye aliua simba wale wanne. Walipokuwa njiani wakirejea Gomez, kwa mbali sana waliweza kuona askari wake wakiwaswaga mabinti kuelekea ikulu. Umba alimwamuru askari aliyemsindikiza abadilishe njia ili wao watangulie kufika. Mabinti waliokuwa wanaswagwa kama ng'ombe walikadiriwa kufika 1000. Hao wote walisombwa kwa lazima ili mfalme Umba akajichagulia mke atakayemfaa. Wapo miongoni mwao waliokuwa wakipenda wenyewe kutoka moyoni kuolewa na mfalme na kuishi maisha ya kifalme, raha mustarehe. Lakini wapo ambao hawakuwa radhi kuolewa kwa kulazimishwa kwa sababu tu ya ukuu na nguvu ya dola. Miongoni mwa waliokuwa wanapingana sheria hii mbaya ni Cinderella, japo yeye hakuwa raia wa Gomez kwa asili, ila alikuwa anaingia mara nyingi humo kufanya biashara za ngozi na wakati mwingine kuwinda wanyama wakali. Timu haikuwa miongoni mwa zile falme 12 zilizokuwa chini ya Gomez, japo wafalme wote wa Gomez waliopita walikuwa wakijitahidi sana kuhakikisha timu nayo inakuwa inamilikiwa na Gomez. Kuna wazazi na mabinti hao waliokuwa wanawaombea wachaguliwe na mfalme na kuolewa, maana vijiji vyao vingepewa ulinzi na chakula cha kutosha kila mara. Hali kama hiyo iliwahi kutokea kwa mama mzazi wa Umba ambaye ilichaguliwa kwa utaratibu huo miongoni mwa mabikra, na hatimaye familia yake na kijiji chake alichozaliwa walineemeka siku zote. Mama yake Umba alikuwa mzuri wa sura kuliko mabinti wote waliokusanywa kipindi chake na kuchaguliwa na kuolewa na mfalme Soteli. Lakini hakuna mtu yeyote aliyeweza kubashiri moyo wa Umba utamchagua binti upi miongoni mwa waliokusanywa ikulu siku ya leo. Umba ataingia ikulu, na je, akiingia katika wale mabinti 1000 atamkuta Cinderella? Kumbuka Cinderella hana bikra. Je, wazee watamkubalia kuweza kumwoa hivyo hivyo? Mwana SNS sehemu ya 6 inayo majibu. Sauti iliyokuwa ikisikika katika masikio yako ni ya kwangu, Fadhili Kirundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma. Asante.